Ardhi ni rasilimali muhimu sana, na ukiwa una mgogoro wa ardhi au huna hati hauko salama mara nyingi, na uwezi hata kufanya kazi zako vizuri. Naelewa mi kuna watu nawaona, anakuja mtu wiki ya kwanza, wiki ya pili, sio kwamba hana shughuli nyingine, kwa sababu ardhi ni kitu cha thamani sana, na anaona kwa mfano nisipokuwa na hati ni rahisi watu kuja kuvamia eneo langu. Pia nisipokuwa na hati, hati hii yani inaweza ikanisaidia hata kwenda kupata labda mkopo benki, inanisaidia kufanya maendelezo. Unapokuwa na hati ndo unakuwa una uhakika wa kufanya maendelezo ya ardhi yako. Kwa hiyo tunapokuwa tunawacheleweshea wananchi hati zao, ina maana tunakuwa tunazuia wananchi au tunawachelewesha kufanya maendeleo yao wenyewe. Hivyo kwa siku hii ya leo naomba niwahakikishie wananchi pongezi nyingi sana ziende kwa wataalamu wangu. Manispaa ina watu wengi, kero nilizonazo ni nyingi mno, bado sijaridhika mwitikio wa watu. Naomba jamani, tuendelee kufanya matangazo, lakini ninyi naomba mkawe mabalozi kwa wenzenu ambao wako huko majumbani, mkwisha kuhudumiwa mkawaambie huduma ambayo umeipata ili na wao waje.
Hii kazi tutakayoifanya, tutagawa hati. Mtu atakuwa na uwezo wa kuomba hati leo ikashughulikiwa leo na akaondoka nayo leo kama atalipia. Ndio maana unaona ofisi ya msajili iko hapo, tumeunganisha mfumo kwa maana kwamba process yote itafanyikia hapa hapa, kila kitu, na hati itatoka kama haina matatizo. Tumeweka timu yetu kwa ajili ya ukaguzi. Kuna wananchi wamekuja hapa waliwasilishaji ambao viwanja vyao vinahitaji ukaguzi. Kwa hiyo kuna timu kwa ajili ya kwenda kukagua leo leo, wataenda kule site watakagua. Kama itakuwa muda umeenda, basi kesho tutaishughulikia na hati yake itakamilika ndani ya wiki hii. Tunataka angalau tuwe na suluhu ya matatizo ya wananchi.
Mwaka wa tano nilikuwa sijaipata, kila nikifuatilia mbea njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa, umeona. Lakini jana nilipopata tangazo hili kusema kwamba anakuja mkuu wa wilaya kwamba wale waliokuwa wameandikisha hati zao basi itabidi waende wakapewe zile hati zao, na kama hakuna basi zishughulikiwe ili waweze kupewa. Kwa hiyo na mimi ndio leo nikajitokeza nikaja hapa na nashukuru kwamba zoezi limekwenda vizuri, nimepewa namba, nimeenda kwa makarani wamenishughulikia kwa kweli, hata faili yangu nimeshaliona. Sasa walikwisha wameniambia niende ili Jumatatu zikimalizika saini zote nje kuchukua. Lakini sasa kuna badala yake tena ukaja utaratibu mwingine wakanifuata, nasema usiende mzee, kwanza urudi tena pale. Wakati mwingine leo hii unaweza ukachukua ukaenda nayo. Kwa hiyo kitu hiki nimekishukuru sana, kwa sababu nilisumbuka kwa muda mrefu sana. Maana hasa kwa kweli nimekishakata tamaa. Kwa kweli nashukuru zoezi hili limekwenda vizuri, na tunamshukuru yule aliyefanya uamuzi huu kuleta hii kliniki ya viwanja, mashamba, kero zote za ardhi. Kwa kweli mimi namshukuru sana, amefanya jambo la maana sana, kwa sababu watu wanasumbuka. Watu wanasumbuka, na kama itaendelea hivi hivi basi mimi naona kero ya ardhi itakuwa imemalizika.
Shida yangu ni hati, nimefuatilia kwa muda mrefu, lakini ukija unaambiwa subiri, subiri, subiri. Kwa hiyo nafikiri leo kwa zoezi hili nitaweza kupata hati yangu kama tulivyoambiwa na mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.